Yes, wahenga wanasema hujafa hujaumbika, lakini pia maisha ya binadamu yametawaliwa na raha pamoja na karaha. Leo ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Bona TV, tumemnasa mchezaji wa kikosi cha Polisitanzania ambaye alipatwa na majeraha katika ajali ambayo ilitokea mwaka jana. Si mwingine ni Gerald Mathias, mmoja wa wachezaji wa Kitanzania ambao wana kipaji kikubwa sana, lakini wakati huu anauguza majeraha makubwa ya miguu yake. Tulichomfuata hapa ni kujulia hali yake, lakini pia kujua kile ambacho kinaendelea katika karia yake. Gerald Mathias, mambo vipi? Gerald, pasi na shaka yote hali yako ni tofauti na miezi mitatu minne iliyopita, inazidi kuwa imara.
Ya, ni kweli hali yangu kwa sasa imebadilika. Ni tofauti kabisa na jinsi nilivyokuwa mwanzo. Kwa watu walioniona hospitali na sasa hivi hali imebadilika sana, kwa sababu ukicheki hata sasa hivi natembelea na magongo, kwa hiyo naona mabadiliko makubwa sana.
Mtazamaji wa Bona TV, huyu ni Gerald Mathias, mchezaji ambaye alikutana na maswaiba makubwa kweli kweli katika ajali ambayo aliipata Polisitanzania msimu uliopita. Yeye ndo ambaye alikutana na majeraha makubwa mpaka hivi sasa anaendelea kuyauguza. Tunachokifanya leo ni kujulia hali yake, lakini wewe pia una nafasi ya kuandika komenti yako, lakini pia una nafasi ya kuandika chochote cha kumjulia Gerald Mathias. Mimi ni James Ebo, lakini nyuma ya kamera yupo Batman G. Gerald, swali langu la kwanza nataka kuelewa, wakati upo katika majeraha, kuna taarifa watu wengi walikuwa wanazisikia ambazo zilikuwa zinawafanya watu wengi kuhisi kwamba Gerald kurejea kwenye mpira ni ngumu, kwamba Gerald anaondolewa miguu yote miwili. Kwanza zilikuwa ni taarifa za kweli. Pili, ninachotaka kuelewa, hizi taarifa ulivyozipata ulizichukuliaje?
Ya, kwanza taarifa kiukweli zilikuwa za ukweli, kwa sababu kwa hali niliyokuwa nayo mwanzoni ilikuwa inatisha, alafu isitoshe miguu ilikuwa imelika sana. Kwa hata madaktari nao waliona hivyo mimi nastahili kutolewa miguu. Na taarifa nilivyopewa ilinistua, alafu sikuamini kama ni kweli mimi nataka kukatwa miguu. Kwa nilistuka sana. Kwa hiyo siku nibaki nalia tu. Baki nalia mpaka blazangu alivyopambana na kuongea nao na kuambia huyu hastahili kukatwa miguu, anatakiwa tumpambanie aweze kusimama na arudi katika kazi yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilivyo, namshukuru sana kakaangu. Amepambana sana kuhakikisha mimi nafika kwenye hali hii, na mpaka sasa hivi kwa mimi najiona tayari nimeshapona, kwa sababu jinsi nilivyokuwepo hali ilikuwa inatisha sana, kwa sababu watu walikuwa wakija wanasema huyu jamaa wa kesho tu anakufa, kwa sababu damu zilikuwa imeisha, figo imefeli. Kwa hiyo nibadilika, yani nilikuwa sio mimi, nilikuwa sio mimi. Ndio maana hata watu walikuwa wakija wanasema Gerald hawezi akafika kesho.
Huyu ni Gerald Mathias Mdamu. Leo hii unaisikia sauti yake, lakini miezi michache nyuma ilikuwa hata kumuona sura yake ni ngumu, nikiwa maana alikumbana na maswaiba makubwa kweli kweli. Katika historia yake inawezekana ikawepo katika ndani ya vitabu vyake. Gerald Mathias, sasa tunarudi kwenye karia yako ya soka. Jana nimepita katika akaunti moja ambayo inatumika jina lako. Post yako ya mwisho imeandikwa I will back inshallah. Je, ni post ya kwanza ni akaunti yako, lakini pia andiko hilo lilikuwa linamaanisha nini?
Ya, ile ni akaunti yangu na posti ile inamaanisha kwamba mimi narudi. Na madaktari wanaonitibia kwa sasa hivi wananihakikishia narudi, na ndio maana na mimi mwenyewe naamini hivyo narudi, kwa sababu kwa jinsi mabadiliko ninavyoyaona na kwa sasa hivi yani naona kabisa, sababu hadi sasa hivi tupo kwenye process za kuanza mazoezi ya kuanza kukanyagia mguu ambao ni uliovunjika zaidi. Kwa hizi siku mbili tatu hizi nitakuwa naendelea na mazoezi ya kukanyagia. Kwa hiyo ndio maana naamini yani kwamba nitarudi, kwa sababu nimekaa hospitali kwa muda mfupi sana. Mimi nahesabia kwa muda mfupi kwa sababu kwa jinsi nilivyovunjika Na sasa hivi nilivyo nahesabu kwa muda mfupi kwa sababu nimewahi kurecover. Ndio maana mimi naamini nitarudi, labda kija kutokea kitu kingine mbele, lakini mimi narudi kwenye mpira.
Kwa sauti ya kibabe sana anakuambia anarudi Gerald Mathias. Bila shaka yote unaweza kusema anatangaza kihama tena ya kurejea vitani katika kupigania karia yake, lakini pia mpira wa Tanzania. Gerald Mathias, nataka kuelewa kitu kingine kutoka kwako. Gerald, timu yako ya Polisitanzania ina nafasi gani kwako mpaka hivi sasa?
Sija nani nafasi kuwepo kwenye timu au kwa mkataba kumalizika, maana hapo nafasi ipo kubwa sana kwangu mimi. Moyoni mwangu Polisitanzania ndo timu ambayo imenifanya nimefanya vizuri pia nilivyoingia kwenye timu. Then Polisitanzania ina nafasi kubwa sana, na nitaporudi nikikaa vizuri, nafasi ya kwanza nawapa wao. Kama watakuwa tayari kuniongeza mkataba nawapa nafasi wao, kwa sababu ndo zitafuata timu zingine. Kwa hiyo wenyewe wana nafasi kubwa sana kwangu mimi.
Mtu anavyokutazama anaweza akasema mguu mmoja mzima, mwingine ndo una majeraha, kwa sababu mmoja unaonekana katika picha ya nje hauna majeraha yoyote. Kwanza nataka kuelewa kitu. Ni miguu yote miwili ambayo imewekewa vyuma, kwa sababu taarifa zinasema miguu ya Gerald Mathias yote ina vyuma.
Hapana, mguu mmoja wa kulia ndo una chuma na mguu wa kushoto uliowekewa antena. Kwa hiyo sio kwamba miguu yote ina vyuma, hamna. Mguu mmoja tu ndo una chuma.
Nataka kuelewa, kuna watu wanawezekana wakawa wamesahau. Unaweza ukatupa picha mpaka tukio lilipokuwa linatokea la ajali? Wewe ulikuwepo mbele kabisa kwa dereva, kwa sababu inaonekana wachezaji wengi waliwahi kutoka hospitali, lakini wewe ndio ulionekana kupata majeraha makubwa. Ama ilitokea nini mpaka ukapata majeraha makubwa?
Mimi sasa mimi nilikuwa wa mwisho kuingia kwenye gari kwa sababu nilikuwa napiga abdominal, kwa gari likawa linanisubiri. Kwa hiyo nilivyoingia tu dereva akawasha, then tukawa tunaondoka. Kwa hiyo nilisimama mlangoni. Na kwa sababu nilisimama mlangoni kwa sababu gari letu ni kubwa, afu ukiwa unatembea afu umevaa 6 ni rahisi kudondoka. Kwa hiyo nikaona bora nisimame hapa hapa mpaka tutavokuwa tunatembea vizuri, nikitulia nivue viatu nirudi niende nikakae kwenye siti yangu. Sasa baada ya kusimama pale tumetembea mita kadhaa, story zikachanganya. Kwa hiyo nikawa napiga story na dereva, napiga story na kina Kevi na mwalimu msaidizi George. Kwa napiga story sasa zikachanganya, nikashindwa kurudi kule kwenye siti. Kwa hiyo mpaka ajali inanikuta nilikuwa nimesimama maeneo ya mlangoni. Kwa hiyo ndo gari imeenda kugonga kwenye mti. Kagonga mti, yani ndo mimi nikapata na ajali kubwa sana kwa sababu nilikuwa nimesimama sehemu ya mlangoni.
Haya, Gerald, swali lingine kwangu ambalo nakupa ni kwa mashabiki wako binafsi wanatamani kuelewa, Polisitanzania wachezaji wenzako ambao ulikuwepo nao kambini wana mchango wote kwako, ama ndo ile tunakuwepo wakati wa raha, wakati wa shida utajua mwenyewe?
Polisitanzania wachezaji waliokuwepo mwanzoni wananitafuta kwa sababu mara ya kwanza nilibadilisha namba, kwa hiyo watu wengi wakawa wanashindwa kunipata kwa sababu nilibadilisha namba kwa sababu ya simu yangu ilidondoka kwenye ajali. Kwa hiyo nikapoteza simu. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe namba. Kwa hiyo watu wengi wakawa hawana namba zangu. Sasa mdogo mdogo watu mpaka sasa hivi watu wanazipata namba zangu, wananitafuta, naongea nao, baadhi ya watu naongea nao na wananisaidia kiukweli. Nikiwa vibaya wananitumia chochote walichokuwa nacho kunipa pole, na shukuru pia na wenyewe. Kwa wapo baadhi ninaowasiliana nao.
Nataka kuelewa target yako ilikuwepo ni ipi katika msimu uliopita? Yani uliweka malengo gani kama mshambuliaji? Unajua washambuliaji ndio ambao watu wanakuwa na malengo makubwa, lakini haukuyafikia. Na je, una target gani tena kama utarejea tena uwanjani?
Target yangu kwanza niliingia polisi dirisha dogo. Kwa hiyo nilikopo target ya kwanza kabisa nilikopo nisaidie polisi, kwa sababu niliposajiliwa baadhi ya viongozi wakawa wananiambia hapa sisi tuna tatizo la kufunga. Kwa hiyo hata usipofunga watengenezee watu wafunge kiurahisi, kwa sababu japo tunatengeneza nafasi nyingi watu wanakosa. Kwa hiyo wewe hapo una wakati mgumu sana, umesajiliwa kwa ajili ya kuja kufunga. Kwa hiyo mimi nilivyoingia nikawa na mimi nimeweka akili yangu natakiwa kufunga. Kwa hiyo nilivyoingia nikajiwekea hivyo. Kila ninapoingia lazima nifunge. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kipindi nilichocheza polisi, mechi zote takribani kama 10 na hivi nimefunga baadhi ya magoli, nimetengeneza, kwa hiyo nimeisaidia timu kwa muda ule walionisajili na mpaka timu tukaenda kuiweka kwenye nafasi nzuri ambayo ni ya 5. Kwa hiyo tuna nani, yani kiufupi mpaka naumia nilikopo nimeshafikia malengo yangu, nilikopo ni kuisaidia timu nifunge magoli mengi, ikiwezekana hata nije kuwa mfungaji bora. Ndio kitu ambacho mimi nilijiwekea katika dirisha dogo nilioingia.
Watu wengi mitaani watakuwa wanaamini labda Gerald Mathias hali yake bado, yani wakiamini labda bado kuna viungo havijakaa sawa. Wewe ndio unaohisi mwili wako. Kwa kujitazama wewe, ni sehemu gani ya mwili wako ambao unaamini bado haipo sawa, na ikikaa sawa unaamini utakuwa ni Gerald Mathias yule ambao tulikuwa tunakuona kila siku?
Kwa sasa hivi mimi ni mazoezi tu kuanza. Maana sehemu zote nilizokuwa nazisikia zinauma kwa sasa hivi sizisikii. Kwa madaktari wanaanza kuanzia kesho tunaanza kufanya mazoezi ya kukanyagia huu mguu mwingine, kwa sababu huu mguu wa kulia uko vizuri sasa hivi ndio ninaotumia kutembea na kufanya vitu vingine. Huu wa kushoto ndo ambao kesho tunaanza mazoezi rasmi ya kufanyia kazi ya kukanyaga, kwa sababu nimekaa chini kwa muda mrefu na hata baadhi ya mishipa imekakamaa, imekaza. Kwa hiyo madaktari wananiambia nikiendelea kufanyia mazoezi mishipa itaachia na nitarudi mapema katika kazi yangu.
Huyu ni Gerald Mathias, mtazamaji wa Bona TV. Jukumu lako wewe ni kuandika comment yako kumjulia hali, ili pia hata mwenyewe akiiona ajihisi kwamba Watanzania pamoja na Wanaafrika Mashariki na Kati, dunia nzima tupo pamoja na yeye. Mimi ni James Ebu ambao tunaongoza mkakati wa kumjulia Gerald Mathias, lakini pia una jukumu zito la kutoa msaada wako. Pale mwishoni tutakwambia ni jinsi gani ambapo utakuwa ni mmoja wa watu ambao utamchangia Gerald Mathias kurudi tena kwa haraka kutuletea furaha ya kabumbu, nikiwa na maana arejee katika kazi yake. Kwa nilivyomtazama mimi hapa nje, anaonekana ni mtu ambaye ana hamu na hulka kubwa ya kutaka tena kurejea ili kuwafanyia kazi Polisi Tanzania pamoja na vilabu vingine ambavyo vitakuwa vinamhitaji. Kubwa zaidi kwako wewe ni kuendelea kumtokea maombi, lakini pia kuandika comment yako. Gerald Mathias, narudi tena kwako. Turudi sasa kwenye kabumbu, tumeenda kwenye matatizo sana. Unapoitazama Polisi Tanzania kwa sasa, wachezaji wenzako labda walikuwa wanatamani kujua neno lako. Unaona wanaenda kwenye njia sahihi ama unatamani kitu gani waongeze ili hata wewe siku watakapokuhitaji wakurahisishie kazi bro?
Kwa mimi nilichokuwa na waambia, yani timu sasa hivi ipo kwenye nafasi ya 7 kama sikosei, na timu haipo sehemu nzuri, na uzuri mechi bado ndio tunaenda kwenye raundi ya pili kama sikosei. Kwa hiyo wapambane hata timu ifike kwenye nafasi hata za nne za juu, kwa sababu mimi naamini hata wao na mawazo yao ya kuiweka timu katika nafasi za juu, na Hata msimu unaokuja, kwa sababu si tuna nafasi nyingi sasa hivi za kunani zinajitokeza za kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inaweza ikaja ikatokea nani bahati na sisi tukaenda kushiriki. Kwa hiyo hata kama na sisi tutarudi, tutakuja kuongeza tu nguvu, kwa sababu Polisitanzania na wachezaji wazuri wanapambana, mimi naamini wataiweka timu katika nafasi za juu kabisa.
Anaamini wachezaji wa Polisitanzania watapambana, wataipeleka timu nafasi za juu kabisa ili kuwafanya hata pale ambapo nafasi nne zitatokea basi waende. Gerald Mathias, swali langu lingine kwako, unapoitazama ligi kuu soka Tanzania bara, timu nyingi zimekuwa zina uhaba wa mastraika, yani wachezaji wengi hawafungi. Tunavyozungumza mpaka hivi sasa anaongoza Lalian Lusajo na goli zake 9, na wewe ni mshambuliaji. Unatamani kuwaona washambuliaji wa Kitanzania hasa ambao ni wazao wa Tanzania wafanye kitu gani ili kuchukua hii advantage ya kuchukua kiatu cha msimu huu?
Mimi nafikiri ni jitihada kwa sababu hao hata huyo Lusajo naye ana jitihada anazozifanya mpaka anafunga magoli. Kwa hiyo watu wapambane, mastreka wa Kitanzania waangalie hao watu wanaoongoza wanafanya nini, wanatumia mbinu gani katika kunani kufunga magoli au mikimbio gani kiurahisi tukisema kiufundi, nao waige, kwa sababu striker huwezi ukasimama tu na mpira ukakufuata ukanani ukafunga. Ukiwa unautafuta mpira nao unakutafuta. Kwa hiyo lazima upambane, mikimbio hiyo mingi, usichoke. Ni hivyo. Afu yani kwa mastreka hii chachu nayo ingekuwa inawekwa hata kwa upande wa TFF, nao wangekuwa wanaweka timu ambayo inashika nafasi za juu ndio inaenda na inashiriki mashindano yale ya Zanzibar kule ya Muungano. Nayo ingekuwa inaongeza chachu ya nani ya mastreka kufanya vizuri au timu kufanya vizuri. Lakini sio kwamba ile wana point timu fulani ndio inaenda kushiriki. Wangekuwa wanatumia huo mfumo wa kusema timu kwa mfano ya kwanza hadi ya nne ndio inaenda kushiriki mashindano yale kinani. Kwa sababu sio timu tu ya Mtibwa au timu fulani ndo inataka kwenda kunani tu kule. Timu zote zinahitaji kwenda kushiriki yale mashindano kwa sababu yanaongeza nani, yanaongeza kwa wachezaji yani kitu kwenye nani, kwenye timu.
Gerald Mathias, tunaelekea mwishoni. Una changamoto gani ambavyo hivi sasa inakusumbua ukiachana na maumivu ambayo unayapata, changamoto ambayo unatamani Watanzania ushare nao ili hata wao watie baraka kwenye kile ambacho wanakitamani ukifikia?
Kwa changamoto sasa hivi naona nani ndio hivyo, mimi natamani sana kusimama na kunani. Na sasa hivi haya mambo ya tiba asilia natibiwa. Madaktari hao wanaonitibia wanahitaji chochote kitu ambacho kwa mfano ukiwa wanahitaji dawa inahitajika hela, upeleke hela ndo wachukue ile dawa wakutibie. Kwa hiyo sometimes nakuwa na feli kwenye hivyo vitu kama kwa mfano mambo ya dawa ikihitajika. Lakini nashukuru japo kuna baadhi ya watu wa Tanzania wananichangia na ni baadhi ya vitu nimeshaanza kuvirekebisha. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Kama mwingine anaweza kunichangia hapo nashukuru kwa sababu mimi ni mdogo wao, kaka yao, kuna wengine, kuna mwanao, mtoto wao. Kwa hiyo ni hivyo tu yani, msaada wao ndio utanifanya mimi tena nitarudi katika soka.
Tiba asilia wa Tanzania, kwenye fikra zetu sisi ambazo tumelelewa, wanaamini kwamba unakwenda kijijini kwa mganga poli kwa poli, unachukua dawa, unaputa, unarudi mjini. Ndivyo ilivyo kwako?
Amna, mi sio nafanya hivyo. Mimi kuna madaktari ndio wanaonitibia. Kuna dokta anaitwa Kiba Jerome. Yeye anakaa Chanika. Amewatibia wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi wakubwa sana. Yaani mimi alikuwa ananionyesha picha na Wachezaji waliowatibu wengi, yani wakubwa, wanamjua vizuri tu. Kwa amewaponyesha na walikuwa na majeraha makubwa. Sema ndio hivyo, kwa sababu wachezaji wakubwa wanajiweza kujihudumia, wametibiwa na yule. Na wengine Kigoma Clinic ipo Vingunguti hapo. Hao ndo nilianza nao. Baada ya kuanza nao wakaenda napo mpaka walipoenda. Huyu Kiba Jerome, kuna mshabiki alimlipa akamwambia nenda kamtibie Gerald. Kwa huyo mshabiki kalipa, kuna sehemu yake aliyolipa. Kwa bado yeye kuna hela anonidai ambayo ndo niliambiwa mimi nitafute ili nimlipe. Kwa wote hao niliokutajia wananisaidia, na mpaka sasa hivi unavyoniona, japo na hospitali nao wamenisaidia mpaka walipofikia kwa uwezo wao, mpaka sasa hivi unavyoniona mimi Gerald nipo hivi, nao hospitali wamechangia kwa nafasi yao, lakini kwa tiba asilia nao ndio unavyoniona hivi, nimetumia tumia dawa zao, unavyoniona mpaka sasa hivi na napiga hatua kwa sababu ya hizo tiba asilia. Kwa hiyo watu wasizidharau, zinasaidia sana.
Gerald Mathias, swali langu la mwisho kabisa tufunge katika mahojiano kabla hujataja namba za simu ambazo Watanzania wanaweza wakashare na wewe. Gerald, katika ndoto yako kubwa kimpira ama ndoto kubwa za wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye vilabu tofauti na Simba na Yanga, wanatamani kucheza Simba na Yanga. Ushawahi tamani kucheza Simba? Nijibu kwanza kwa Simba.
Ya, ni timu kubwa ambayo ukicheza unaonekana sehemu yoyote mpaka nje. Sisemi kwa timu ndogo huonekani, lakini ile inakuwa rahisi kutengeneza njia ya kwenda nje. Kwa hiyo ninatamani kuchezea timu kama ile. Na endapo nafasi ikitokea nitaenda kucheza, kwa sababu mimi ni mchezaji, sina mapenzi na timu yoyote, mimi nacheza kutengeneza maisha yangu. Kwa hiyo endapo nitapata nafasi ya kwenda kucheza, naenda kucheza.
Huyu ni Gerald Mathias. Ujue kwa nini nimemuuliza kuhusu Simba, ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakicheza kwenye timu za kawaida, mfano Mwadui akiwepo aliwahi wafunga Simba uwanja wa Taifa, lakini pia alipokuwepo Polisitanzania aliwahi wakosa pia Simba, lakini mara kadhaa ambapo alikuwa akikutana na Simba alikuwa anaonekana yeye ndo bora kuliko timu ambayo anaichezea, nikiwa na maana aliperform katika kiwango chake. Jinsi ambavyo unavyotazama klipu kama hizo ambazo unaziona, ndivyo ambavyo Gerald Mathias ambaye tunamzungumza kwamba ndo alikuwa ni mchezaji ambaye anaonyesha ufalme kwenye mechi za Simba dhidi ya timu ambayo anachezea. Neno lako la mwisho, lakini pia natamani uwatajie mawasiliano ambao Watanzania wanatamani kushare na wewe chochote kitu.
Neno langu la mwisho, mi narudi katika kazi yangu, kwa sababu mimi najiamini hata kama nimekaa hivi, lakini napambana kurudi na nina uhakika nitarudi. Kwa niko njiani kupambana na misaada yao ambayo michango yao ya kunipush mimi kupata dawa ndio itanisaidia pia kurudi kwa haraka, kwa sababu dawa ndo kila kitu, kutumia dawa ndo kila kitu. Hata hospitali ukienda unapokitumia dawa ndo unapona. Kwa kupata kwangu dawa ndo kutanisaidia mimi kurecover mapema.
Mawasiliano ambao wanaweza kashare na wewe
Mawasiliano, kwa mawasiliano namba yangu ni ya Tigo Pesa natumia ni 0655 67 01 01.
0655 67 01 01. Tazama
Alafu kwa jina litakalotokea ni Juliana Malekela, kwa sababu hilo ndo nilisajiliwa na line na wife, kwa sababu nani yangu namba yangu ilichelewa kutoka, kwa hiyo alinisajilia yeye.
Jina litatoka Juliana, namba yake ya simu ni Tigo Pesa 0655670101. Hayo ni mawasiliano ya Gerald Mathias Mdam kama utakuwa unatamani kushare chochote kitu ili arejee tena kutupa burudani ya soka. Nilikuwa ni mimi James Ebo ambaye nilikita kambi nyumbani kwa Gerald Mathias hapa Tabata kwa ajili ya kumjulia hali, lakini pia kumpa mkono wa pole. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini nyuma ya kamera alikuwepo ni Badman Jizi ambaye alihakikisha kila kitu kinakuwa sawia.